Tunapenda kuwaeleza watazamaji na wasikilizaji wetu kuwa katika ukumbi huu tumeelewana na wahudhuriaji wa mdahalo kuwa wawakilishi wa vyama wamepewa muda maalum wa kuongea. Na kwa ajili ya swali la kwanza wamepewa dakika 4. Baada ya hapo kwa kila swali watakuwa wana dakika 2 tu za kujibu maswali haya. Na mwisho kabisa kwa ajili ya kuhitimisha wamepewa dakika 3 3 kuhitimisha mdahalo huu. Kuna saa maalum na kuna kengele ambayo itagongwa ikiwa watazidisha muda wao. Na bila kupoteza muda basi tunaanza na swali la kwanza la utangulizi. Kwa mwananchi wa kawaida, unapozungumzia uchumi, kitu kinachoonekana kirahisi zaidi ni bei ya bidhaa na huduma. Kwa takwimu ya Benki Kuu, mfumuko wa bei kati ya Disemba 2005 mpaka Juni 2015 inaonekana kwa wastani kuwa kama asilimia 9.1 kwa mwaka. Je, sera ya kiuchumi ya chama chako kina mkakati gani katika kuhakikisha kwamba mfumuko wa bei unakuwa unaendana na hali ya uchumi, hususan tukizingatia kwamba mfumuko wa bei huwa unaumiza zaidi wananchi kwa upande wa bei ya vyakula? Kwa kuanza, naomba Dr. Honga kutoka ACT Wazalendo kama unaweza ukatusaidia kuanza kujibu swali hili.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli mfumuko wa bei unapotokea, ni kweli mfumuko wa bei usitokee. Ni kweli mfumuko wa bei unapotokea, wananchi ndio wanaumia zaidi. Na ukiangalia hii ni kwa sababu ya kipato cha mkulima au mwananchi wa kawaida kimebakia kuwa pale pale kwa miaka nenda miaka rudi. Kwa mfano, mfumuko wa bei unapotokea, mkulima kama alikuwa na mazao yake ya kuuza, aidha amekopwa na serikali au bei ya zile zao halijapanda. Kwa hiyo mfumuko wa bei unapotokea, yeye hata akipeleka mazao yake sokoni, kipato kinakuwa aidha chini au kiko pale pale. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wastani wa mapato yake uko pale pale. Kwa mfano, kama sukari imepanda bei kutoka shilingi 2000 na 2500, lakini bei ya mahindi ya mkulima iko pale pale. Ina maana huyu mkulima kuweza kukopa na mfumuko wa bei lazima auze kiasi kikubwa. Kwa hiyo matokeo ni kwamba mkulima au wananchi wa kawaida ndio wanaathirika kwa sababu ya vipato vyao mara nyingi havibadiliki sana ukitegemea na rate ya kubadilika kwa mfumuko wa bei. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mkulima hana njia, au napozungumza mtu wa chini mara nyingi nazungumzia mkulima wa vijijini, kwa sababu sukari inavyopanda bei mjini, pengine mtu kama wewe ni mfanyakazi unaweza kusema niende nifanye overtime upate uongeze kipato, lakini mkulima kama na magunia 10 au matatu, ina maana hela zake ziko pale pale. Na kama wengi wetu tunajua serikali imewahi kukopa wakulima, mfumuko wa bei uko unatokea, mkulima anakwenda wapi? Kwa hiyo athari inakuwa kubwa mno kwa watu wa kipato cha chini kwa sababu hawana alternative income. Kwa hiyo kwa vyovyote vile inapotokea mfumuko wa bei, mkulima au mtu wa chini mara nyingi hana njia ya kujitetea, na hii ni kwa sababu ya mfumo wetu ulivyo. Sasa ACT Wazalendo wanajaribu kuweka mfumo wa kuhakikisha kwamba mkulima kama analima anafaidika na mazao yake. Kwa mfano, tuna sera ya kuweka bima ya mazao, kuweka bima ya bei, ili huyu mtu inapotokea tatizo kama hili anasaidiwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kama leo ACT Wazalendo ingekuwa inatawala hii nchi, mfumuko wa bei usingeumiza mtu wa chini, kwa sababu ya sera yetu ya kuhakikisha kwamba serikali inatayarisha taratibu ya kuhakikisha mkulima anapata bima ya mazao yake, bima ya mifugo na bima ya bei, ili bei inaposhuka itamsaidia. Kwa hiyo unakuta kwamba mfumo wetu wa serikali ya sasa iko kitu hakipo. Kwa hiyo mfumuko wa bei ukitokea, mkulima au mtu wa chini ataenda kivyake. Lakini serikali ya ACT Wazalendo ina mfumo madhubuti kuhakikisha kwamba kunakuwa na bima ya mazao, ya mifugo na ya bei, na hii sio kwa wakulima tu, ni kwa wananchi wote. Tunataka kuhakikisha kwamba mwananchi anakuwa kwenye mfumo wa hifadhi ya jamii ili alindwe wakati wa majanga kama hayo. Kwa hiyo mfumo wetu wa hifadhi ya jamii itamsaidia kila mmoja, na ndio maana serikali ya ACT Wazalendo inajaribu kutaka kuweka mfumo wa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa na kinga badala ya kutegemea mtu aliyeajiriwa tu serikalini au kwenye sekta binafsi. Asante.
Asante sana. Swali hili kwako Bwana Jacob Joel kutoka ADC. Mfumuko wa bei tunapoizungumzia, chama chako kina sera gani hasa tunapoangalia kwamba wananchi wa kawaida wanaumizwa sana inavyokuja kwenye bidhaa, chakula na huduma mbalimbali?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyotajwa hapo mwanzo, jina langu ninaitwa Jacob Joel Samuel, natokea katika chama cha ADC, yani Alliance for Democratic Change. Kama swali linavyouliza kuhusu mfumuko wa bei, ni kwamba mfumuko wa bei hauwezi kutokea isipokuwa lazima uchumi na fedha vinapokuwa vimeharibika. Kwa mfano, mfumo wa uchumi unapokuwa ovyo ovyo, mfumo wa fedha unapokuwa ovyo ovyo, hivi ndivyo vitu vinasababisha mfumuko wa bei. Na mfumuko wa bei unatokana na aidha kushuka kwa thamani ya shilingi au upungufu wa bidhaa katika soko. Yaani ina maana hapa unatokana na ile input na output. Ikiwa kwa mfano bidhaa zinazoingia sokoni ni chache, zinasababisha bei ya bidhaa kupanda juu. Yaani hapa tunazungumzia ile supply na demand. Ikiwa demand inakuwa kubwa, supply inakuwa ndogo, lazima bei za bidhaa zitapanda. Na ikiwa kwa mfano hakuna udhibiti wa fedha, ikaachiwa fedha kushindana na fedha zenye nguvu, ikapelekea fedha yetu hasa hii sarafu tunasema ile coin inapokuwa inapoteza thamani yake, yani tunasema coinage devaluation. Hii ikikaa kwa muda mrefu katika soko itasababisha mfumuko wa bei. Sasa chama chetu cha Alliance for Democratic Change, yani ADC, kwanza mfumo wake wa kisiasa tunasema ni social democracy, maana yake ni mfumo wa kijamii. Lakini mfumo wetu wa siasa wa social democracy tunaupeleka pamoja na mfumo wake wa kiuchumi ambao tunasema socio economic system. Mfumo huu ni mfumo shirikishi ambao unawashirikisha wananchi wote pamoja na taasisi zao na dola lao kwa ujumla. Sasa chama chetu cha ADC ili kuweza kudhibiti mfumuko wa bei, katika ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka huu tumeeleza wazi wazi kwamba tutafanya marekebisho ya mifumo yote inayotawala nchi hii. Sasa kwa kufanya hivyo, jambo la kwanza tutafanya marekebisho katika mfumo wa biashara ya ndani. Tunasema tutatengeneza vast internal trade network. Huu mfumo mkubwa wa biashara ya ndani kwanza utalinda sarafu yetu, jambo la kwanza, lakini pili utamlinda mlaji, yani consumer. Lakini jambo la pili ambalo chama chetu cha ADC itafanya ni kuhakikisha kwamba serikali inasimamia soko katika mfumo wake ule tunasema wa market economy. Nafikiri kwa vile muda wangu haunitoshi, nitaendelea huko baadaye. Ninawashukuruni sana.
Asante sana. Na nadhani kwa sababu tutaendelea kuzungumzia masuala ya kiuchumi, utakuwa na nafasi labda kuelezea zaidi. Lakini twende kwako Dr. Kigwangalla kutoka CCM. Kama chama tawala kulikuwa na swala hili la mfumuko wa bei.
Je, serikali ya Chama cha Mapinduzi ikifanikiwa kuingia katika madaraka itafanya nini tofauti au itaendeleza sera hiyo hiyo ambayo ilikuwepo mpaka sasa?
Asante ndugu Maria Sarungi na waandaaji wote wa mdahalo huu wa MkikiMkiki, na ninawashukuru kwa kutualika sisi Chama cha Mapinduzi kuja kushiriki kwenye mdahalo huu, lakini pia ninawashukuru chama changu kwa kunipa fursa mimi kuwa mwakilishi wake kwenye mdahalo wa siku hii ya leo. Kwa kifupi, Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yake sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tano na sura zote kwa ujumla wake zinazungumzia sana mambo ya uchumi na usawa. Kwa kiasi kikubwa ukizungumzia uchumi na usawa, maana yake unazungumzia roho ya maisha ya watu ya kila siku. Sasa sisi katika Chama cha Mapinduzi tunatarajia kushika dola mwaka huu kama ilivyo ada yetu, na tutakapofanikiwa kufanya hivyo, serikali ya ndugu Magufuli itasimamia kukuza uchumi katika maeneo makubwa manne. La kwanza ni sekta za uzalishaji, ambapo tunazungumzia sekta za kilimo, utalii, ufugaji, uvuvi, madini, mafuta na gesi. Na la pili ni uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, ambapo kwenye ilani tunazungumzia kuwakopesha wananchi waliojiunga kwenye SACCOS kwenye kila mtaa ama kwenye kila kijiji katika nchi yetu shilingi milioni 50 katika mtindo wa revolving fund, mfuko limbikizo. Na la tatu ni kujenga uchumi wa viwanda, ambapo tunazungumzia zaidi kutumia malighafi za ndani kuzalisha bidhaa na kuziuza nje. Lengo la kuzalisha zaidi ndani kwa malengo ya kujitosheleza ndani, lakini pia kuuza nje, ni kwamba tunajaribu kustabilize balance of payment accounts, na kwamba tunakuwa hatutumii sana fedha zetu za kigeni kuagiza bidhaa kutoka nje, na badala yake tunauza bidhaa nje. Kwa hiyo tunapata fedha za kigeni ambazo zinakuwa zipo katika akiba yetu ya taifa, na kwa maana hiyo fedha ya kigeni haitokuwa na thamani kubwa sana kushinda fedha yetu ya ndani. Lakini pia tunazungumzia kuwawezesha wananchi wanaojihusisha na shughuli za ujasiriamali kwenye mambo ya uvuvi kwa kutumia zana za kisasa, kwenye mambo ya kilimo, pembejeo na vitu kama hivyo, ili waweze kuzalisha kwa wingi zaidi na hatimaye kuchangia katika kukua kwa pato la taifa na kuboresha maisha yao. Na eneo la nne tunazungumzia zaidi ujenzi wa miundombinu ambayo itawezesha biashara, lakini pia huduma za kiuchumi kama vile mawasiliano, ardhi, kurasimisha ardhi, kurasimisha biashara za wanyonge. Ni mambo ambayo tunadhani serikali ya ndugu Magufuli hapo Oktoba 25 itakapopewa ridhaa nyingine na wananchi wa nchi yetu itaweza kuyasimamia. Na kimsingi tunalenga zaidi kwa mfano kupunguza kodi na kero za ushuru kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na wakulima, lakini pia kuwachaji wafanyabiashara wakubwa na kupunguza misamaha ya kodi kwa wafanyabiashara wakubwa ili kuleta usawa ambao tunauzungumzia hapa. Maana yake ni kwamba ukiwa unawachaji kodi kubwa wafanyabiashara wakubwa alafu hauwachaji wafanyabiashara wadogo, maana yake unawafanya wawe more viable, waweze kushiriki katika shughuli za uchumi na mwisho wa siku waweze kuboresha maisha yao.
Asante sana. Na kwa upande wa Chauma, Eugene Kabendera, swala hili la mfumuko wa bei, mna sera gani na mna mkakati gani kama mtafanikiwa kupata ridhaa ya kuongoza serikali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Asante sana. Naitwa Eugene Kabendera, mwakilishi wa Chama cha Ukombozi wa Umma katika mdahalo huu. Kwanza tunawashukuru sana MkikiMkiki kwa kuweza kutualika Chauma, lakini pia tunawashukuru sana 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 wawezeshaji wa kipindi hiki. Sisi Chauma katika ilani yetu tuna mambo Ya kufanyia wananchi wa Tanzania kuhusiana na swala la uchumi, na Mungu akijalia wakichagua serikali ya Chaumma, kwa maana Hashim Rungwe na mgombea mwenza Issa Abbas Hussein, tutafanya yafuatayo kuhusiana na uchumi. Kwanza kabisa, tunajua kwamba nchi yetu imebarikiwa kuwa na gesi nyingi sana, gesi asilia, na hatua kadhaa zimeshafanyika sasa kutoa ile gesi kule Mtwara kuileta Dar es Salaam, na TANESCO wamefanikiwa kuunganisha ile gesi. Sasa tunatumia hata kama ni kiwango cha chini cha gesi, lakini inatumika katika umeme. Kwa sisi Chaumma tunaamini kabisa kwamba kikwazo kikubwa cha viwanda katika nchi hii ilikuwa ni umeme, na hiyo bado ni kikwazo kwa sababu viwanda vingi nchini vina matumizi makubwa sana ya umeme. Kwa hiyo Chama cha Ukombozi wa Umma, serikali yake itakachokifanya ni kuhakikisha kwamba gesi tulionayo tunaiwekeza katika umeme, na hivyo tutashusha bei ya umeme, itakuwa chini, na tutaruhusu sasa viwanda kuanzishwa katika maeneo mengi nchini. Tutaanzisha viwanda katika maeneo yote ambayo yana kilimo, kwa maana kilimo cha korosho kule Mtwara lazima wawe na kiwanda chao. Yale mazao badala ya kuuza korosho kama korosho, tuuze korosho kama final product wanavyofanya wenzetu huko nje. Tutafanya hivyo pia katika kahawa, tutafanya katika chai, pamba, pamoja na mazao mengine yote ambayo tunatoa kama mazao ya biashara. Badala ya kuuza kama mazao, tutauza kama final products. Tusiuze mahindi, tuuze unga. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutaanzisha viwanda ambavyo vitawapatia kwanza ajira wananchi wetu, lakini pia kwa kuanzisha viwanda nchini, badala ya mwananchi kuuza yale mazao moja kwa moja nje, tutauza katika viwanda vyetu moja kwa moja. Hapo bei ya vile ya yale mazao itaongezeka. Kwa hiyo tunaomba Watanzania waamini katika hilo kwamba tutakwenda kuanzisha viwanda kwa sababu bei ya umeme tutashusha kupitia gesi tulionayo. Lakini zaidi ya yote, ninapozungumzia kilimo, pia sisahau katika mambo ya mifugo. Mifugo pia zile nyama tutahakikisha inaanzishwa viwanda vya kufanya nyama iuzwe, tusindike, tuuze final product. Kwa hiyo wakulima na kwa maana wafugaji tutakuwa tumewatengenezea ajira, tutaongezea kipato. Badala ya kuuza nyama kama nyama, watauza nyama kwenye viwanda kwa bei kubwa na tutauza kama final product. Hiyo itatosha kuwaongezea kipato wa Tanzania, na tutakuwa tumepambana, tutakuwa tumekabiliana na hili swala la kupanda kwa bei, mfumuko wa bei, kwa sababu vitu vingi tutazalisha nchini kwetu hapa na tutasafirisha nje kama final products. Asante.
Shukran sana. Na sasa kwako Dr. Onesmo Kyauke ambaye ni mshauri wa Umoja wa Katiba Wananchi UKAWA. Kama umoja wenu utapata ridhaa kutoka kwa wananchi kushika na kuongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, je, mna mpango gani katika kushughulikia swala la mfumuko wa bei, hasa tukizingatia mfumuko wa bei ya vyakula? Karibu sana.
Asante. Mfumuko wa bei hasa unasababishwa na uzalishaji mdogo, lakini mahitaji yanakuwa makubwa. Na uzalishaji unavyokuwa mdogo, mnapaswa kuagiza bidhaa kutoka nje. Kwa hiyo mnakuta kwamba shilingi inashuka thamani kwa sababu unaagiza, unatumia shilingi nyingi zaidi kuagiza bidhaa kutoka nje, na matokeo yake ni kwamba zile bidhaa zinavyoagizwa zinakuja kuwa ghali sana. Kwa hiyo mfumuko wa bei mara nyingi unaendana na kushuka kwa thamani ya shilingi. Sasa katika sera za uchumi za UKAWA, kikubwa ni kuimarisha uzalishaji, na UKAWA wameunganisha sekta zote za uchumi kuwa kitu kimoja ili kuweza kupambana na umaskini pamoja na kuhakikisha kwamba uchumi wetu unaimarika. Kwanza UKAWA wamepanga kuwekeza sana kwenye elimu na utafiti, na baada ya kuwekeza kwenye elimu na utafiti utapata wataalamu wenye ujuzi mkubwa zaidi na wataalamu pia wenye ujuzi wa kati. Sasa hawa wataalamu mnawatumia katika kilimo kuhakikisha kwamba mnakuwa na kilimo cha kisasa, kilimo cha umwagiliaji, na yale maeneo ambayo hayafai kwa umwagiliaji tutatafuta mazao ambayo yanaweza kustawi kule. Kwa mfano maeneo ya Singida, Dodoma, tunaweza tukawaongoza kulima ufuta ambao una soko kubwa sana duniani kwa sasa hivi. Na pia tunaimarisha sekta ya mifugo na uvuvi. Sasa ukishaimarisha sekta hizi, ina maana kwamba unaanza kuzaa uchumi wa viwanda, kwa sababu kutahitajika viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kusindika mazao Ambayo yatazalishwa na sekta za kilimo, uvuvi na mifugo. Na hivyo ni viwanda vidogo vidogo ambavyo vitamilikiwa na wananchi wenyewe kupitia vyama vyao vya ushirika. Lakini pia kutakuwa na viwanda vya kati ambavyo tulikuwa na viwanda vingi sana Tanzania ambavyo vimeuawa, tutavirejesha ili kuhakikisha kwamba badala ya kuagiza sana bidhaa kutoka nje tunazalisha bidhaa zetu wenyewe. Na pia tunajenga mazingira mazuri ya uchumi kwa ajili ya kuvutia wawekezaji wa viwanda vikubwa, na hasa kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na bei ya umeme ndogo zaidi kulinganisha na nchi majirani zetu. Tunakuwa na miundombinu ya kutosha ili mwekezaji aje Tanzania badala ya kwenda nje ya nchi. Tutaimarisha sekta ya usafiri kuhakikisha kwamba tunakuwa na usafiri wa reli, wa treni ambao ni wa kasi zaidi, na kuhakikisha kwamba miji yetu inaunganishwa na reli. Na kama Ethiopia juzi wameweza kuwa na treni ya kwenda kasi, treni ya kutumia umeme pale Addis Ababa, na wakati Ethiopia ni nchi maskini sana duniani, sioni kwa nini Tanzania tusiweze hivyo. Sasa ukishaimarisha miundombinu moja kwa moja utakuwa umeshaimarisha sekta ya utalii, kwa sababu kama una usafiri mzuri wa ndege au wa anga kwa ujumla, ambapo ukawa imepanga kufufua shirika letu la ATC, unakuwa na bandari zinazofanya kazi vizuri, unakuwa na barabara nzuri, unakuwa na reli nzuri, na maana kwamba utakuwa unaweza kuwahudumia watalii, na kwa sababu tuna vivutio vingi itakuwa ni kazi rahisi. Lakini tutaimarisha pia sekta ya fedha, biashara na mitaji, kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira mazuri zaidi ya uchumi kuvutia wawekezaji na hasa mitaji ya nje. Lakini wakishawekeza hapa, tunahakikisha kwamba uchumi unabaki hapa. Tunahakikisha kwamba tunawatetea wafanyakazi, kwa mfano wanaoajiriwa katika sekta hizi za wanaoajiriwa na wawekezaji, ili kuhakikisha kwamba wanapata kipato kizuri zaidi, maisha yao yanakuwa mazuri zaidi, na ili kama nchi tuweze kunufaika baada ya kulipwa kodi. Kwa hiyo kwa ujumla UKAWA tutafanya kuimarisha uchumi kwa ujumla wake ili tuweze kuhakikisha kwamba mfumuko wa bei.
Asante sana, na tunapata mapumziko mafupi. Kipindi hiki ni MkikiMkiki, mdahalo maalum wa kisiasa. Tutarudi baada ya mapumziko mafupi.
Angalia mbele bila kutathmini umetoka wapi na uko wapi kwa sasa. Hivyo tunauliza, Tanzania iko wapi kiuchumi? Kwa upande mmoja, hali ya uchumi wa Tanzania ni nzuri. Kwa miaka mingi sasa, pato la taifa limeongezeka kwa takriban 6% au 7% kwa mwaka. Hivyo, pato la taifa limeongezeka kutoka kwa dola za Kimarekani 400 kwa kila mtu mwaka 2005 hadi kukaribia kwenye dola 1000 kwa sasa. Tanzania inakaribia kufika kwenye kundi la nchi zenye pato la kati, yani middle income countries. Kwa asilimia kubwa, usimamizi wa uchumi umefanikiwa kubana mfumuko wa bei usilete madhara makubwa kwa wananchi. Pia, katika swala zima la uchumi, kwa sasa huwezi kuacha swala la gesi asilia. Hakuna kilicho na uhakika, lakini makadirio ya IMF ni kwamba kuanzia mwaka 2022 serikali inaweza kuanza kunufaika na gesi iliyopo chini ya bahari ya Hindi. Kwa makadirio haya, kiasi cha mapato ya serikali kutokana na gesi asilia inaweza kufikia dola bilioni 6 kwa mwaka kati ya 2030 na 2045. Haya yote yanategemea usimamizi bora wa sekta nzima ya nishati na madini. Watu wengi wanaamini kuwa watumishi wa serikali au umma na matajiri ndio watakaofaidika zaidi na ugunduzi wa gesi. Watu walio serikalini ni asilimia 26 tu mpaka 33. Wananchi wote watanufaika kwa usawa wa asilimia 31 hadi 22. Matajiri asilimia 11 hadi 22. Watu walio kwenye mikoa iliyogundulika gesi asilimia 95 hadi 10, na wale ambao hawajui ni asilimia 15 hadi 5. Watu wa mijini kama Dar es Salaam ni asilimia 2 mpaka 3, na wengine ni asilimia 3 mpaka 2, na walio kwenye vyama vya siasa ni asilimia 1 mpaka 1. Kwa upande mwingine, kuna matatizo ya kiuchumi pia. Kwa mfano, hivi karibuni Thamani ya shilingi iliporomoka kwa kiasi kikubwa. Madhara yake ni pamoja na kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Pamoja na kukua kwa pato la taifa, bado kuna umaskini uliokithiri nchini. Mwaka 2007, theluthi moja ya Watanzania wote walikuwa wanaishi na umaskini na hadi sasa imepungua kidogo tu. Pia tofauti ya kiuchumi kati ya maeneo tofauti ya nchi imeanza kuongezeka kwa kasi. Kuongezeka kwa pato la taifa imeinua zaidi watu wa Dar es Salaam kuliko watu wa miji mingine au walio vijijini. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, takriban watu milioni 12 bado wanaishi katika umaskini na zaidi ya asilimia 80 yao wanakaa vijijini. Pia kaya maskini huwa na wakazi wengi zaidi, hasa wategemezi kama watoto wadogo au wanaoishi na ulemavu. Pia takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania ni nchi ya watoto na vijana, ambapo zaidi ya nusu ya Watanzania wako chini ya miaka 18. Tumeona kwamba kiuchumi kuna mazuri na mabaya, lakini wananchi wakiulizwa kuhusu hali ya uchumi, karibia 4 kati ya 10 wanategemea kwamba hali ya uchumi mwaka mmoja kuanzia sasa itakuwa mbaya kuliko ilivyo kwa sasa. Wawili tu kati ya 10 wanategemea kuwa mwakani uchumi utakuwa bora zaidi.
Karibuni tena katika MkikiMkiki, mdahalo wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2015, na tupo hapa na wawakilishi kutoka vyama vitano, na hivi sasa tunaendelea na mada yetu kuhusu uchumi, na swali linalofuata litaulizwa na mwenzangu Aidan Eyakuze kutoka Twaweza, ambaye atawauliza swali ambalo amelitayarisha yeye mwenyewe kwa upande wake, na tutasikia majibu ya wawakilishi ambao watapewa dakika mbili mbili kujibu hili swali. Baada ya hapo tutapokea maswali mengi mbalimbali ya wananchi ambao tuko nao hapa ukumbini na pia kutoka mitandao ya kijamii. Aidan, karibu kwa kuuliza swali.
Asante Maria. Hili swali nitamuuliza Bwana Jacob Joel Samuel kwa kuanzia kujibu. Ukuaji wa uchumi wa wastani wa asilimia 6 mpaka 7 kwa mwaka umechangiwa na vyanzo vitatu vikuu vya fedha za kigeni: misaada ya maendeleo na ruzuku, wastani wa bilioni 21, dola bilioni 21 za Kimarekani. La pili, uwekezaji wa kigeni ambao kati ya mwaka 2006 mpaka 2015 zimepatikana dola bilioni 10, na mikopo ya nje, na ambapo deni la taifa la Tanzania limeongezeka kwa dola karibu bilioni 10 pia kati ya mwaka 2006 mpaka 2015 kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Tanzania ukiangalia hii ni taifa tegemezi kwa kiasi kinachotia wasiwasi. Kutokana na dalili zote zinazoonyesha kuwa upatikanaji wa fedha za kigeni kutoka mataifa makubwa utapungua sana miaka ijayo. Je, ni vyanzo gani mbadala vinavyopendekezwa na chama chako vya kuendeleza au kuharakisha zaidi upatikanaji wa fedha hizi za kigeni ili kuendelea kukuza uchumi? Bwana Jacob Joel Samuel.
Ninakushukuru ndugu yangu Eyakuze. Ni kwamba mara nyingi tumekuwa tukisema chama chetu cha ADC mfumo wake wa uchumi ni shirikishi, ni tofauti na mfumo wa uchumi tulio nao sasa ambapo ni dola tu linadhibiti mfumo mzima wa uchumi. Wakati ule wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hasa ule wakati wa ujamaa, alisema uhuru ni kazi. Aliposema uhuru ni kazi, maana yake ni kwamba uhuru sio kitu cha mchezo. Uhuru unahitaji tujitegemee. Uhuru unahitaji tufanye kazi, na uhuru unahitaji tusimamie uchumi wetu.
Chama chetu cha ADC kitakapokuwa kimeingia madarakani, masuala ya kuomba misaada nje, masuala ya kuachia uchumi wote wawekezaji na masuala ya kukopa mikopo nje, ili jambo litakuwa ni la mwisho kabisa. Jambo la kwanza litakuwa ni uchumi wa nchi yetu kushikwa na wananchi wenyewe, wakifanya kazi katika mashamba, wakifanya kazi viwandani, wakifanya kazi katika migodi na wakifanya kazi katika maeneo ya huduma, ili kukuza pato la nchi yao na mapato yao wenyewe badala ya kutegemea wakoloni.
Asante sana Bwana Samuel. Dr. Kigwangalla, Chama cha Mapinduzi kina sera gani ili kipunguze utegemezi wa taifa letu kwa fedha za kigeni?
Asante. Hapo jibu lake ni fupi tu kwamba, na tumekuwa tukimsikia ndugu Magufuli, mgombea wetu ambaye anainadi ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi nchi nzima, akizungumzia mambo makubwa yafuatayo. Jambo la kwanza, tutapunguza matumizi ya serikali. Tukipunguza matumizi ya serikali, maana yake kwanza tutakuwa tumepunguza ukubwa wa serikali. Hili analizungumzia sana, kupunguza idadi ya mawizara, kupunguza idadi ya agencies na idara mbalimbali za serikali. Kwa maana hiyo tutasave, pato tutakalolipata kwa kusave, maana yake litatumika kujitosheleza kwenye ile nakisi ya bajeti ambayo huwa inatokea mara kwa mara. Hilo ni pato la kwanza. Pato la pili, mgombea wetu wa urais ndugu Magufuli anapozunguka kunadi sera yetu ambayo ipo katika ilani, anazungumzia kupunguza misamaha ya kodi kwa wawekezaji wakubwa. Tukipunguza misamaha ya kodi, manake tutakusanya kodi kikamilifu, na tutakapokusanya kodi kikamilifu, manake tutaongeza pato la taifa kwa mwezi hadi mwezi. La tatu ambalo mgombea wetu ndugu Magufuli amekuwa akilinadi kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 2020 ni kuongeza uzalishaji. Anapenda sana kutumia maneno ya kukuza uchumi wa viwanda, uzalishaji kwenye kilimo, kuongeza tija kwenye kilimo, kuwawezesha vijana washiriki kwenye kujenga uchumi, kupunguza kodi kwenye vifaa vya ujenzi. Ni mambo ambayo amekuwa akiyazungumzia kwa kiasi kikubwa. Yote haya maana yake yatatia motisha wananchi wa taifa hili kufanya kazi kwa bidii zaidi, kuongeza uzalishaji na hatimaye kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa zile njia tatu ambazo umekuwa ulizokuwa unazitaka nimekutajia. Ya kwanza kupunguza spending, ya pili kupunguza exemption, ya tatu kuongeza production.
Asante sana Dr. Kigwangalla. Twende kwa Bwana Eugene Kabendera wa Chauma. Chama kina sera gani kupunguza utegemezi wa Tanzania, uchumi wa Tanzania kwa fedha za kigeni au kwa mataifa ya nje makubwa?
Chama cha Ukombozi wa Umma kama wananchi wakikipa ridhaa kwa maana ya Oktoba mchagua Hashim Rungwe Spunda na mgombea mwenza wake, tunaamini kabisa kwamba kutokutegemea wafadhili kutoka nje haiwezi ikatokea tu kama ndoto. Ni mkakati madhubuti wa serikali kuhakikisha kwamba inatengeneza utaratibu ambao kwa kweli lazima tukiri kwamba itachukua muda wa kutokutegemea wafadhili kutoka nje. Sisi tunajikita na tutajikita hasa hasa katika kuhakikisha kwamba tunatumia gesi tulionayo kufungua, kuanzisha viwanda vingi ambavyo kwa viwanda hivyo tutahakikisha kwamba Tanzania tutakuwa ni wauzaji wa mali zetu wenyewe sana kuliko waingizaji au wanunuaji wa bidhaa kutoka nje. Hiyo itaongeza fedha, kipato cha fedha kwa Tanzania, hasa fedha za kigeni, lakini pia kwa kudiscourage importation, uagizaji na uingizaji wa bidhaa mbalimbali. Hiyo itatusaidia kupunguza matumizi ya dola. Kwa hiyo tunasema kwamba katika kuhakikisha kwamba tunaweka viwanda vya kutosha kupitia gesi tulionayo, bei ya umeme inapokuwa chini, tunaamini viwanda vitakuwa vingi. Viwanda vinapokuwa vingi, tutahakikisha kwamba tunazalisha kwa wingi na hivyo tutauza nje kwa wingi Kuhakikisha tunapata dola ambayo inakuwa ndo nguvu, dola ndo nguvu ya serikali. Katika hili hatutakuwa na masiala na mtu kwa kweli. Watanzania tujiandae kufanya kazi usiku na mchana.
Asante sana Bwana Kabendera. Dr. Onesmo Kyauke, Ukawa ina sera gani kuhusu hili suala la Tanzania kuwa nchi tegemezi kwa mataifa makubwa ya nje?
Ni kweli kwamba ukitegemea sana fedha za kigeni katika kuendeleza uchumi wako unaweka nchi yako rehani. Sasa Ukawa imepanga kwamba katika kukuza uchumi wetu angalau tukuze uchumi kwa mwaka kwa 10% na kuendelea, double digit. Na katika kufanya hivyo, kama nilivyosema hapo awali, ni kwamba tutaimarisha sana sekta ya kilimo kuhakikisha kwamba tunakuwa na kilimo cha kisasa zaidi. Kama nilivyosema, ukiangalia Japani kwa mfano, wanahitaji sana ufuta, mafuta ufuta kutoka Afrika. Balozi wa Tanzania alikuwa anasema Tanzania tumeshindwa hata kupeleka hata 5% ya mahitaji. Kwa hiyo tutaimarisha kilimo cha ufuta, kilimo cha mawese, kilimo cha maua. Tutahakikisha kwamba kilimo kama nilivyosema kinazaa viwanda ambavyo vitakuwa vinasindika mazao ili kuyapa thamani kubwa zaidi mazao yetu, na kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanda ambavyo vitasaidia kukwepa kununua bidhaa nyingi kutoka nje. Lakini pia tutaimarisha sana utalii, ambapo ukiangalia kwa mfano Misri na Afrika Kusini ndio nchi ambazo zinaingiza watalii wengi zaidi duniani. Sasa ukiangalia Misri hakuna usalama wa kutosha, lakini bado wanaweza kuwa na watalii wengi zaidi. Kwa hiyo Tanzania, kutokana na vivutio vingi tulivyo navyo, tuna hakika kwamba sekta hii ya utalii ikitumika vizuri inaweza ikatupatia fedha nyingi sana za kigeni. Ni rahisi sana kusema kwamba tutafanya, tutafanya, tutafanya. Sasa kabla ya kutuambia tutafanya, hebu tuambie miaka 50 iliyopita umefanya nini na ni kitu gani ambacho kimekushinda ili tuamini kwamba sasa ndio unaweza kufanya. Sisi ambao tujaingia madarakani angalau tunaonyesha kwamba tuna sera ambazo zinatekelezeka, zimeandaliwa kitaalamu na tunaweza kufikia malengo ambayo tumeweka. Lakini hawa ambao walishakuwa madarakani, tueleze utafanyaje wakati ulikuwepo muda wote huo.
Asante sana. Asante sana, muda umeisha. Tukurudie wewe Dr. Hamimu Hongo, hili swala la utegemezi wa uchumi wetu kwa mataifa makubwa mnalizungumziaje nyinyi kama ACT Wazalendo?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza nashukuru kwa kutamka vizuri neno jina langu. Ukweli ni kwamba mara tu Mama Anna Mghwira atakapokuwa madarakani, tegemezi litaisha. Kwa sababu gani? Serikali yake kwanza itapunguza, sio kutoa, ila itapunguza misamaha ya kodi, itakayobaki ni ile ya lazima tu. Mbili, itafunga mianya yote ya kodi. Kwa hiyo kila Mtanzania ambaye ana kipato atalipa kodi, kwa sababu sasa hivi tunakusanya kodi chini ya kiwango chetu. Lakini pia tutahakikisha kwamba serikali yetu itakuwa ndogo, tutakuwa na mawaziri 15 tu badala ya sijui mia ngapi wa sasa, na hii itapunguza matumizi. Lakini isitoshe tutahakikisha kwamba tumeweka uchumi shirikishi, kwamba kila kijana au kila mwenye uwezo wa kufanya kazi atafanya kazi na atawezeshwa. Na ndio maana kupitia mifuko ya jamii kila mwenye uwezo ataangalia apewe uwezo gani ili aweze kuzalisha. Kwa kufanya vile, kipato la taifa litaongezeka, na maana kwamba ile GDP au ukusanyaji wa kodi utaenda mpaka 25%, na hii itatusaidia sana kupunguza. Lakini pia tutahakikisha mazao yote ya wakulima yanapatiwa soko la uhakika, kwa sababu sasa hivi mkulima amelima, aidha anakopwa au nini, ni kwa sababu tu serikali haitaki kusaidia wananchi, la sivyo walikuwa na uwezo wa kupata masoko. Vyakula vinatafutwa duniani. Kingine kikubwa kabisa, tutahakikisha mafisadi wote tunashirikiana nao. Kama tunakuona fisadi unafuja mali ya serikali, hatutakuchekea kama unavyochekewa sasa. Tutashughulika nao. Asante sana.
Asante sana, asanteni nyote kwa majibu yenu. Sasa tumesikia ilani na nyinyi kwa majibu yenu mkizungumzia sana swala la viwanda na kuongeza thamani ya malighafi ambayo ipo hapa Tanzania. Kwa hiyo kuna maswali mengi yameingia ambapo yamegusia hilo swala la viwanda. Ningependa kumkaribisha kutoka ukumbini humu bwana, nafikiri ni Bwana Pazi Kauzeni.
Bwana Pazi Kauzeni kama yupo awe tayari kuuliza swali lake hapa. Njoo karibu wakati unafika. Niseme pia kwamba Bwana Julius Jacob na yeye alikuwa anauliza swali kama hilo hilo, ambaye ni mwanafunzi wa Muhimbili University, na Bwana Jackson Loishie na yeye alikuwa na swali linalohusu mambo ya viwanda. Lakini Pazi, kipaza sauti ni cha kwako, uliza swali lako hilo linalohusu viwanda. Ndio.
Asante sana. Jina langu kama ilivyotajwa naitwa Pazi Kauzeni. Swali langu lilikuwa linahoji hivi, tutawezaje kurejesha au kufufua viwanda vilivyotelekezwa? Kwa mfano, zamani tulikuwa na kiwanda chetu wenyewe cha kusafisha mafuta ambacho kinaitwa TIPA, mpaka sasa kilibinafsishwa. Sasa kwa upande wa pili, tukiangalia wenzetu kule Zambia, wana kampuni yao inaitwa Tazama Pipelines Limited ambayo inazalisha mafuta na pia kule mafuta ni bei rahisi sana kwa kuliko sisi. Sasa nataka kufahamu kwa upande wenu, kama mkipata ridhaa, mtawezaje kufufua hiki kiwanda ili tuweze kuwa na viwanda vingi katika nchi yetu ya Tanzania?
Asante sana. Kwa hiyo mtafanyaje? Tuambieni strategy, mikakati ya kwenu kufufua, mtawezaje kufanya hili jambo? Tunaanza na wewe Dr. Hamisi Kigwangalla, karibu.
Asante. Kwanza niweke sawa, kumekuwa kuna mawazo kwamba serikali inaweza ikafufua kiwanda ama serikali inaweza ikajenga viwanda. Huu ni upotofu, kwa sababu sera za serikali kujenga viwanda zilikufa mwaka 90 kutokana na azimio la Zanzibar, ambapo Tanzania iliamua kutupilia mbali mfumo wa ujamaa na kujitegemea kwa vitendo, ukabaki tu kwa maandishi na kusema tunaingia kwenye mfumo wa soko huria. Sasa kwenye soko huria serikali hajengi viwanda, serikali anaweka mazingira rafiki kwa sekta binafsi kujenga viwanda. Kwa hivyo sisi kama Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 mgombea wetu amekuwa akizungumzia kuvichukua viwanda vyote vilivyouzwa kutokana na azimio la Zanzibar, na baada ya kuuzwa viwanda vile vimebadilishiwa matumizi ama vimetelekezwa na kuvirudisha kuwa mali ya serikali ili waweze kuuziwa watu wengine ambao wanaweza wakavitendea haki, wakafanya shughuli ambayo ilikuwa imekusudiwa. Kwa mfano, nazungumzia kiwanda kizuri kabisa hichi cha Tipa. Kuna kiwanda kwa mfano cha Morogoro Shoes tulikopa karibu milioni 60 za Kimarekani miaka ya 70, na kile kiwanda kijawahi kuexport hata pea moja ya kiatu. Lakini aliyeuziwa kile kiwanda ambacho tumewekeza pesa nyingi kiasi hicho amekitelekeza, amekigeuza kuwa godauni la kutunza vitu vyake. Hawa ndio watu ambao Magufuli ataanza nao. Watanyang'anywa hivi viwanda, vitarudishwa kwenye serikali, watauziwa watu wengine ambao watavifanyia kazi, na huu uzembe uzembe utakoma. Kwa hiyo kila aliyeuziwa kiwanda ataamka, ataanza kukifanyia kazi, na Magufuli anakuja. Asante.
Asante sana. Bwana Kabendera, wewe ulizungumzia kujenga uchumi wa viwanda kama mwakilishi wa Chauma, chama cha umma. Naomba utueleze vipi utafanyaje kukuza uchumi huu wa viwanda hapa Tanzania.
Naam, Chauma tunatambua kwamba shida kubwa mpaka viwanda hivi vika collapse. Shida kubwa ilikuwa ni kwamba mtu anapewa kiwanda kumanage kama manager au mwendeshaji wa pale ambaye hana taaluma au ujuzi wa kutosha wa kuweza kulan kile kiwanda. Hiyo ndo shida kubwa ambayo sisi Chauma tuliiona na tumeiona, na hiyo kwa kweli tutazingatia. Huwezi, wanasema mfupa uliomshinda fisi, huwezi ukang'ang'ania jambo ambalo uliwezi. Bado tunakiri kwamba tuna taaluma lakini bado haijakidhi kuendana na viwanda tunavyovitaka. Ndio maana tunaona mwenzetu Mtanzania mwenzetu Bakhresa ameajiri watu wengi sana kutoka nje, ma experts. Serikali ya Chama cha Ukombozi wa Umma tutathamini na tunathamini hilo, tutaleta experts wa kutosha katika hivyo viwanda vinavyokwenda kuanzishwa, kwa maana ya kwamba tutatengeneza mazingira rafiki kwa wawekezaji wa ndani waweze kuanzisha viwanda vingi zaidi. Kwa mfano Bakhresa tutamtengenezea mazingira marafiki kama alivyotengenezewa kule Rwanda, akaweza kuanzisha viwanda vyake na kuendeleza biashara. Wapo Watanzania wengi wa namna ile ambao wanahitaji tu kupewa mazingira rafiki.
Asikatwe kodi kwa kipindi cha miaka 5 ya kwanza, lakini mpe vigezo kwamba aweze kuajiri Watanzania wangapi pale. Kwa hiyo tunatengeneza mazingira hayo na kuhakikisha kwamba wanaajiriwa watu ambao wanaweza kulani hivyo viwanda. Hicho ndio kipaumbele cha Chaumma, kwa sababu tumegundua shida ya collapsing ya vile viwanda ilikuwa ni watu walipeana zile nafasi kwa kujuana. Ndio maana mwisho wa siku yakatokea yaliyotokea. Kwa hiyo Chama cha Ukombozi wa Umma kwanza tutazingatia watu wanaopewa viwanda wana uwezo wa kuweza kuendesha vile viwanda.
Asante sana Bwana Kabendera. Dr. Onesmo Kyauke wa Ukawa, ulizungumzia kukuza uchumi wa Tanzania kwa kiwango cha 10% kwa mwaka. Sekta ya viwanda ina mchango gani katika ilani yenu ya Ukawa kufanikisha ukuaji wa uchumi kwa kasi hii?
Asante. Kwanza ni upotofu kusema kwamba serikali haiwezi kumiliki viwanda, kwa sababu hata wale mabepari kama Uingereza na Marekani kuna viwanda ambao ni strategic vinaendeshwa na serikali. Hata shirika la reli la Uingereza linaendeshwa na serikali. Kwa hiyo kufikiri kwamba kila kitu kinaweza kuendeshwa na watu binafsi ni upotofu. Sasa viwanda vingi, kwanza nikubali kwamba Tanzania ilikuwa ni nchi ya viwanda. Mimi nilikuwa nasoma Tanga pale, ukienda Tanga pale ulikuwa unakuta bandari inafanya kazi. Ukienda Arusha viwanda vinazalisha, ukienda kila mahala nchi hii kazi inaonekana. Sasa Chama cha Mapinduzi kikadhani kwamba kubinafsisha na kuacha kila kitu ili waagize bidhaa ndio kitu rahisi zaidi cha kufanya. Kwa hiyo sisi tutarudisha viwanda vile ambavyo havifanyi kazi, lakini katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanda vipya, kama nilivyosema, lazima tuimarishe sekta ya elimu ili elimu itoe wataalamu ambao watakuwa bunifu. Tutaimarisha sana elimu kama ya VETA kuhakikisha kwamba tunatoa wataalamu, waanze na viwanda vidogo vidogo, kwa sababu huwezi kuanza na viwanda vikubwa kwa siku moja hiyo. Sasa tutaimarisha pia kilimo ambacho kitatoa malighafi kwa ajili ya kusaidia viwanda vidogo vidogo, lakini tutahakikisha kwamba tunajenga mazingira mazuri zaidi ya uchumi ya kuvutia wawekezaji, na kama nilivyosema, tunahakikisha kwamba bei ya umeme inakuwa ndogo zaidi ukilinganisha na majirani zetu. Tunakuwa na maji ya kutosha katika viwanda hivi, tunakuwa na wataalamu wa kutosha, kwa sababu wawekezaji wanapenda kujua kama nchi yako ina wataalamu skilled and semi skilled labor. Lakini pia tutahakikisha kwamba tunatafuta soko zuri zaidi, kwa sababu sasa una wataalamu wameweza kufanya marketing, tunaweza kuitangaza Tanzania katika nchi za kigeni kwa maana ya bidhaa tunazotengeneza, lakini tutatumia fursa kama za AGOA kuhakikisha kwamba tunapata soko zuri zaidi.
Asante sana. Dr. Hamimu Hongo, ACT inalizungumziaje hili swala la kuboresha na kukuza sekta ya viwanda, na mtafanyaje ili sekta hii kweli ikue na iwe na mchango mahususi katika ukuaji wa uchumi wetu?
Asante ndugu mtangazaji. ACT Wazalendo ina taratibu ya kufufua viwanda vyote ambavyo vimekufa, na sio vimekufa, vimeuawa na wahusika wenyewe wanajulikana. Kwa hiyo kwanza tutashughulikia na wale watu wote walioua vile viwanda, kwa sababu tunawajua, waliuziana kwa kupeana, vile tutavirejesha kwenye mikono ya umma, na tutakaribisha wawekezaji ambao tutawafuatilia na tutapeana masharti maalum. Na hawa wawekezaji kwanza tutawahitaji wawekezaji wale ambao watawekeza viwanda ambavyo vitatumia mali ghafi za humu humu nchini, na pia serikali itahakikisha inashiriki katika kumiliki viwanda mama, kwa mfano viwanda vya chuma, viwanda ambavyo vitatoa mali ghafi kwa viwanda vingine. Lakini pia tutahakikisha tunaweka vivutio kwa wawekezaji na masharti maalum, sio haya masharti ya kuchekeana kwamba mtu anakuuzia kiwanda shilingi 10 na wewe kwa sababu umepata shilingi 2 au 3 unaogopa hata kumwendea. Sisi tutahakikisha viwanda vyote vimerudi. Urafiki ilikuwa inatoa nguo pale, sasa tuoni sababu, pamba bado inalimwa. Kwa hiyo serikali ya ACT Wazalendo itahakikisha viwanda vyote na haswa vile viwanda mama ambavyo vinatumia mali ghafi ambayo inapatikana humu nchini vinarudishwa. Hiyo ndio kitu cha kwanza cha kufanya. Lakini pia tutahakikisha tunapata masoko ya bidhaa ya hivyo viwanda. Bahati nzuri Tanzania tunazungukwa na nchi ambazo zina matatizo ya kila kitu. Kwa mfano ukiweka kiwanda cha ngozi au cha korosho au cha nini, vyovyote vinahitajika kwenye nchi zinazotuzunguka. Kwa hiyo tutahakikisha viwanda vyote vinarudi na wawekezaji wanapewa vivutio kwa masharti maalum. Asante.
Asante sana.
Dr. Hongo. Jacob Joel Samuel, ADC inalizungumziaje hili swala la kukuza sekta ya viwanda na mtafanyaje, mtashughulikiaje hili tatizo au changamoto ya kukuza viwanda hapa Tanzania?
Ninakushukuru ndugu mtangazaji. Ni kwamba kazi ya kujenga viwanda ni kazi ya wafanyabiashara. Serikali haifanyi biashara, na viwanda ni product moja tu katika biashara. Kazi ya serikali ni kujenga miundombinu, yaani kwa maana kwamba tunasema kazi ya serikali ni kujenga miundombinu ambayo tunasema either ni physical infrastructures au organizational infrastructures. Na katika kujenga miundombinu hiyo, kazi ya serikali ni kuhakikisha kwamba inajenga mtandao mpana wa biashara ya ndani, tunasema vast internal trade network. Lakini pia kazi ya serikali ni kujenga mfumo mpana wa biashara, tunasema intensive road network. Hii itasaidia kutengeneza mfumo mpana wa usambazaji wa ndani ambao tunasema inatengeneza distribution channels. Hizi zitasaidia kitu tunachosema economic interdependence among the regions. Kwa hiyo ina maana kwamba tukishajenga ile hali ya kutegemeana kiuchumi kati ya maeneo, basi itakuwa ni rahisi kukuza biashara pamoja na viwanda, kwa sababu itarahisisha usafirishaji wa malighafi kutoka maeneo ambayo ni remote areas kuja kwenye urban areas ambapo ndiko viwanda vinajengwa.
Shukran sana. Na sasa naomba nimwite Shabani Shabani ambaye ni mwanafunzi wa chuo. Shabani Shabani, kwa ajili ya swali lako. Naomba ufanye haraka ili tuweze kuendelea na maswali mengine na usome swali kama ulivyokuwa umeliuliza. Lakini swali la Shabani pia linaendana na swali ambalo limeulizwa na Justine Renatus. Lakini kutokana na kwamba tumepata maswali mengi sana, tunaomba Shabani ndio aulize swali kwa sasa. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Kwa majina anaitwa Shaban Shabani, mwanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Swali langu ni kuwa vyama vya siasa katika uchaguzi wa mwaka huu havijajikita haswa katika swala la kuimarisha sekta ya kilimo, hali ya kuwa tunaona sekta ya kilimo ndio sekta mahususi katika kukuza uchumi wa nchi yoyote. Nashukuru.
Asante sana. Na swali ni zaidi kuhusu wakulima na sekta ya kilimo. Je, katika chama chako Eugene Kabendera, mna sera gani au mmejikita vipi katika kuboresha hali ya kilimo na ya wakulima? Karibu sana.
Chama cha Ukombozi wa Umma katika sekta ya kilimo tumejipanga vizuri sana, na tunawaomba wakulima wote wa nchi hii watupatie kura za kutosha Oktoba 25, Hashim Rungwe Spunda na mgombea mwenza wake, ili tuweze kufanya yafuatayo katika kilimo. Moja, tunatambua changamoto kubwa sana kwa wakulima wetu kwamba ni bado wanatumia kilimo cha mkono. Bado Tanzania hatujaondokana hasa na kilimo cha mkono. Kwa hivyo Chama cha Ukombozi wa Umma, ilani yetu inasema kwamba tutahakikisha mikopo ya nyenzo zile za kilimo kwa maana ya matrekta na zile nyenzo ambazo zinatuondoa katika kilimo cha mkono, tutayakopesha kwa wakulima mikopo ya riba ya chini kabisa, ya asilimia chini kabisa, ili kuwawezesha wakulima waweze kutumia nyenzo za kisasa kuondokana na kilimo cha mkono. Lakini pamoja na hilo, kuna mikopo ambayo tumeelekeza moja kwa moja kwa ajili ya wakulima wetu. Mikopo hiyo ni ya pembejeo, kwa maana ya tunazungumzia maana ya mbolea na vitu vyote vinavyohitajika na mkulima kumwezesha kuanzia hatua ya kulima mpaka kuja kuvuna. Mikopo hiyo tutaitoa pia kwa riba ya chini, Na tutahakikisha kwamba mkulima ananufaika moja kwa moja. Tofauti na sasa, kuna mikopo inasikika kwenye vyombo vya habari lakini haiwafikii wakulima hasa. Watu wamegeuza ndio vichaka vya kupiga pesa na kula pesa za Watanzania. Tutahakikisha kwamba wakulima wananufaika moja kwa moja na mikopo hiyo ya pembejeo. Tutahakikisha tunashusha chini mikopo ya matrekta na inawafikia wakulima moja kwa moja.
Shukran sana. Dr. Onesmo Kyauke kwa niaba ya Ukawa. Ukawa mna sera gani kwa upande wa kilimo na unaweza ukaifafanua ili wakulima waweze kujua kwamba mtakapoweza kufanikiwa kuingia madarakani, Mungu akiwajalia, mnakuwa na sera gani katika kunyanyua maisha yao?
Ilani ya Ukawa imezingatia sana maeneo ya kilimo, ufugaji na uvuvi kwa sababu asilimia 70 mpaka 80 wa Tanzania wako katika sekta hizi. Kwa hiyo usipoimarisha kilimo, uvuvi na ufugaji huwezi kupambana na umaskini. Sasa katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha sekta hizi, tumezingatia sana kwamba kilimo chetu kiwe cha kisasa. Hakuna nchi yote duniani ambayo imeshawahi kuendelea kwa kutegemea jembe la mkono. Kwa hiyo kwa miaka 5 ambayo Ukawa itakuwa madarakani ni kwamba itaondoa kabisa jembe la mkono na kuhakikisha kwamba wakulima wanasonga mbele zaidi kwa kutumia kilimo cha maksai na matrekta. Lakini pia tutakuwa na kilimo cha kisasa zaidi, kwa maana ya sasa hivi kuna teknolojia ya hali ya juu ambayo unaweza ukatumia kwa eneo dogo la heka moja ukapata mazao mengi. Kwa mfano kilimo cha greenhouse, ukilima nyanya katika eneo la heka moja unaweza kupata milioni 15 kwa mwaka. Ukilima matikiti maji kwa mwaka katika eneo la heka moja unaweza kupata milioni 15 mpaka 20. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba kilimo chetu kinakuwa cha kisasa zaidi ili tupate mazao bora zaidi. Lakini kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazao ambayo sasa ni mbadala. Kwa mfano kilimo cha miembe, ukiwa na heka moja ya ukilima heka moja miembe ya kisasa una uhakika wa kupata zaidi ya milioni 15 kwa mwaka. Na Tanzania tumeweza kupeleka nje maembe kwa asilimia 15 mpaka 20 ya mahitaji ya sasa. Kwa hiyo tuna fursa kubwa ya kuweza kuwekeza katika maeneo hayo, lakini pia kuondoa vikwazo vya biashara. Kwa mfano wakulima hawatatozwa kodi, wakulima wataruhusiwa kuuza mazao mahala popote wanapotaka, na kama serikali inahitaji mazao, kwa mfano mahindi, kama kuna njaa basi serikali itatoa ruzuku, lakini sio kumbana mkulima ili afidie Watanzania wengine ambao wana njaa.
Asante sana. Dr. Hongo wa ACT Wazalendo, kwa upande wa kilimo sera yenu inasemaje?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli kama kungekuwa na wakulima hapa leo, voti zote zingeenda kwa ACT Wazalendo, kwa sababu sera yetu kwanza tunataka kuhakikisha mkulima anaboresha kilimo chake, kwa sababu ya mfumo wetu tulioweka wa hifadhi ya jamii. Kwa mfano ndugu zetu wanasema watapeleka milioni 50 kila kijiji. Kuna vijiji zaidi ya 12,000. Ni kama unajua hesabu kidogo hiyo, unazungumzia kama bilioni 600. Zile sisi tutazipeleka kwenye hifadhi za jamii ili baadaye hizi hifadhi zikatengeneze miundombinu aidha ya umwagiliaji au za kuweka viwanda vidogo vidogo kuhakikisha kwamba mkulima anaboresha uzalishaji wake, lakini pia ataelimishwa. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo kuhakikisha kwamba kila mkulima anaelimishwa, ajue pale alipo zao gani lina manufaa, sio walime kwa mazoea. Na isitoshe tutahakikisha utendaji wake wa kazi zake unaboreshwa. Lakini cha maana zaidi, serikali yetu haitamkopa mkulima hata siku moja, kwa sababu tuna mtandao mzuri kuhakikisha kwamba once wakulima wanalima, tunajua zao gani liko shambani na linahitaji soko wapi, na tutakuwa na mfumo wa kujua kama ni chakula tuna ziada kiasi gani na ile ziada kiende wapi. Kwa hiyo mkulima hatakopeshwa na wala hatanyanyasika kama tunavyoona sasa hivi. Lakini pia tumeweka mfumo wa kuhakikisha kwamba wale wafanyabiashara wa mazao, maanake serikali haitakuwa na muda wa kufanya hiyo, wale wafanyabiashara tunawaambia waende kwenye hizi huduma za hifadhi za kijamii wahakikishe wanapata mikopo ili wakanunue ambayo itakuwa ya bei nafuu. Kwa maneno mengine, tunawawezesha wale wafanyabiashara wa mazao wanaenda kununua mazao, nipe nikupe, debe moja la mchele shilingi moja yako hiyo hapo. Asante.
Asante sana Dr. Hongo. Na Jacob Joel, kwa upande wa ADC mna utaratibu gani au mmepanga kunyanyua vipi maisha ya wakulima na sekta nzima ya kilimo?
Ni sawa kama vile ambavyo muuliza swali aliuliza ni namna gani tutakuza au tutafufua hiki kilimo. Katika mfumo wa siasa wa kibepari, swala la kilimo huwa linapewa wafanyabiashara wakulima wakubwa. Hii tunasema ni large scale farming. Lakini katika mfumo wetu wa kijamaa ni kwamba swala hili la wakulima wadogo wadogo waliunganishwa pamoja ili kuweza kuchukua eneo kubwa la kilimo. Wakati ule tulisema agricultural collectivization, kwa maana kwamba tuliwaunganisha watu katika mashamba ya bega kwa bega ili kufanya kilimo kiweze kuwa kikubwa. Na kilimo kitakapokuwa kikubwa, maana yake ni kwamba na mazao yataongezeka katika soko na hali ya maisha ya wananchi kwa ujumla wake itabadilika. Lakini kwa hali tuliyo nayo sasa, sio katika kilimo tu. Ukija katika biashara zingine, watu wanaishi kwa kuuza utumbo wa kuku, vichwa vya kuku, miguu ya kuku, wanachoma mahindi na maandazi. Hii tunasema ni self sufficient au tunasema ni house economy. Kwa hiyo hii house economy haiwezi kukuza pato la nchi, yani nchi haiwezi kujitegemea. Kwa hiyo hii iko hata katika kilimo kwamba wakulima wetu wengi ni wadogo wadogo, analima robo eka, nusu eka na kadhalika. Kwa hiyo kazi kubwa ya chama cha ADC ni kubadilisha mfumo huu wa kilimo na kukifanya kilimo kikubwa ili kiweze kutoa mazao mengi na kiweze kupunguza bei ya chakula na bidhaa nyingine za kilimo kwa wananchi ili kuweza kukuza viwanda.
Asante sana Dr. Kigwangalla, kwa niaba ya CCM, mmekuwa madarakani tokea uhuru, na swali ni kwamba kilimo, tunapoangalia sekta nzima ya kilimo, mmepangaje kwa awamu hii ya tano, Mungu akiwajalia kushika nafasi ya kuongoza serikali, kuhakikisha kwamba wakulima wa Tanzania maisha yao yanaboreshwa?
Jambo la kwanza, usiwe na shaka sana kuhusu CCM kuongoza serikali kwenye awamu ijayo. Hilo halina mjadala. Kujibu swali la ndugu Shabani Shabani, nasema yafuatayo. Kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015, Chama cha Mapinduzi kinazungumzia kukuza kilimo cha kibiashara, kwamba sio tu tuzungumzie kilimo, tunazungumzia zaidi kilimo cha kibiashara. Tukisema kilimo cha kibiashara, tunaongelea kilimo ambacho kimeongezewa productivity, kimeongezewa tija kwa wakulima kulima kisasa zaidi, lakini pia tunaongelea kilimo ambacho kinaunganishwa na masoko, lakini pia tunaongelea kilimo ambacho kinaunganishwa na mnyororo wa kuongeza thamani, value addition, kwa maana ya kwamba kilimo kinakuwa kimeunganishwa na viwanda, lakini pia kilimo ambacho kinaunganishwa kwa miundombinu mizuri kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo jingine. Sasa hivi Chama cha Mapinduzi kimebakisha kilomita 3000 tu, 3419 kuunganisha mikoa yote na wilaya zote nchini. Kufikia mwaka 2020 malengo yetu tutakuwa tumefanikiwa. Kwa maana hiyo, hii itasaidia kuhamisha mazao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na lakini pia bidhaa kutoka kwenye viwanda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wakulima wanapata masoko kirahisi zaidi. Lakini tunazungumzia kilimo cha kibiashara ambacho ni kilimo cha umwagiliaji, lakini pia wakulima tutawaunganisha kwenye vikundi kule vijijini na hata kwenye miji, ili iwe rahisi kuwafikia na mikopo, iwe rahisi kuwafikia na ruzuku za pembejeo, lakini pia iwe rahisi kuwawezesha waanzishe viwanda vidogo vidogo katika maeneo yao ili kuongeza thamani ya bidhaa zao. Lakini pia tunazungumzia kutenga maeneo maalum kwa ajili ya wakulima na wafugaji, lakini pia maeneo maalum kwa ajili ya wakulima ama wafugaji ambao wanataka kuanzisha viwanda.
Asante sana Dr. Kigwangalla. Wachambuzi wengi huwa wanajiuliza hapa Tanzania, je, vyama vina tofauti za kiitikadi? Ni nani kati yenu ambaye ni mjamaa au mliberali au hata mbepari? Kwa hiyo naomba nimuulize, nimuombe Bwana Rashidi Swalehe Mrope, Rashidi Swalehe Mrope ajiandae kuja kuuliza swali lake ambalo litagusia hili jambo.
Aha, anakuja hapa. Ni swali refu kidogo, kwa hiyo mjiandae kulisikiliza kwa makini ili tuweze kupata kujua kama kweli kuna tofauti za kiitikadi kati ya vyama vyenu na kati ya ilani ya vyama vyenu. Karibu sana Bwana Rashidi Mrope.
Asante sana kwa nafasi hii. Swali langu, nashukuru mchangiaji mmoja alijaribu kuzungumzia masuala ya ujamaa na mwingine akazungumzia free market economy. Nashukuru kiasi chake mmejitahidi kuzungumzia, lakini nitaka nigusie swala hili. Baada ya kuanguka mfumo wa kijamaa kimataifa miaka ya 90, mfumo wa uchumi wa kibepari ndio mfumo ambao ulianza kushabikiwa kwa kasi na kutumika ulimwenguni, na hii kutokana na kuleta uhuru wa kumiliki, ambapo mtu binafsi anaweza akamiliki mali za umma kama vile mgodi, misitu, ufukwe, visima vya mafuta na kadhalika. Matokeo ya kuwepo uhuru huu ni kuongezeka kwa pengo kati ya walionacho na wasionacho, na hili ndio tatizo lililopo katika jamii sasa hivi. Je, ili muushawishi umma uweze kuwapa nafasi ya kutawala maisha yao, ni mfumo gani mbadala mbali na mifumo hii miwili ambayo imeleta matatizo mnaweza mkaitumia? Asante sana.
Asante sana kwa swali lako zuri na la msingi. Dr. Onesmo Kyauke, naomba uanze kwa kulijibu hilo swali.
Asante sana. Ni kweli kwamba huwezi ukasimama sasa hivi ukazungumzia ujamaa, lakini hatuna maana kwamba ujamaa ulikuwa ni mfumo mbaya kwa ujumla wake. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba soko huria haliwi soko holela. Kwa hiyo soko huria ni zuri, na wataalamu wengi wa uchumi wanazungumzia kwamba kama soko huria likisimamiwa vizuri linaweza likaleta matokeo mazuri. Kwa hiyo UKAWA katika serikali itakayoundwa, kwanza itahakikisha kwamba inavutia mitaji ya kigeni kwa kuwa na wawekezaji wa kutosha, pamoja na kuwawezesha wazawa kuweza kuwekeza, lakini kuhakikisha kwamba sasa tunadhibiti uwekezaji kwa kuhakikisha kwamba wawekezaji wanawalipa vizuri wafanyakazi, wanatengeneza mazingira mazuri zaidi ya kazi. Maana ukijaribu kuangalia sasa hivi serikali haizingatii kabisa mishahara ya wafanyakazi hasa kwenye sekta binafsi, kwa matokeo yake maisha ya Watanzania ni magumu sana. Lakini pia kuhakikisha kwamba tunatoza kodi, mwekezaji lazima atoze kodi. Nilisikia hata mgombea wa Chama cha Mapinduzi akizungumzia kwamba atadhibiti madini yanayotoroshwa. Sasa sijui kwa nini haijadhibitiwa tangu wakati huo. Kwa hiyo nahakikisha kwamba uzalishaji unaotokea hapa ni kwamba unawanufaisha Watanzania, lakini ili kumnufaisha Mtanzania mmoja mmoja ni kuhakikisha kwamba unatoa huduma za jamii bora zaidi, na ndio maana UKAWA inasema itatoa elimu bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, ili kila Mtanzania ambaye anataka kusoma aweze kupata nafasi ya kusoma, na hakuna Mtanzania atakayeshindwa kwenda shule tu kwa sababu amekosa huduma ya elimu. Kwa hiyo ukichukua ile pato ambalo linatokana na uzalishaji ukiliwekeza kwenye huduma za jamii, tutahakikisha kwamba Watanzania wote wananufaika. Pia kuhakikisha huduma za afya ni marufuku kwa kina mama kulala kitanda kimoja. Tutahakikisha kwamba huduma za uzazi zinakuwa bora zaidi ili Watanzania wafurahie nchi yao. Kwa hiyo ukifanya hivyo, kila Mtanzania atanufaika na pato la taifa.
Asante sana. Dr. Hongo, swali linakuja kwako. Mtatumia mfumo gani mbadala wa uchumi mbali na ujamaa na ubepari? Dr. Hongo.
Asante. Mfumo sisi tunaokuja nao tunataka kujumlisha kidogo mfumo wa tunasema ujamaa wa demokrasia, na pia kuna unyerere ndani yake. Hapa na maana kwamba kila anayeweza kufanya kazi anatakiwa afanye kazi na alipwe kufuatana na haki yake. Kwa mfano, kama wewe una uwezo wa kujenga jengo la ghorofa 20, sisi hatutakuja kulitaifisha lile. Badala yake tutahakikisha kwamba unalipa kodi stahiki na waajiriwa wanalipwa mishahara stahiki. Kwa hiyo hatutamnyanyasa mtu eti kwa sababu ana gari mbili. Lakini pia tutakachokifanya ni kuhakikisha kwamba ile miundombinu yote ya msingi inafuatiliwa kwa karibu sana na serikali, kiasi kwamba hata kama umeamua kuwa na shamba la ekari 100 ngapi, wewe nalo, lakini je, vibarua wako wanalipwa stahiki zao? Kwa hiyo sisi tutakuwa tunakubali wawekezaji wakubwa au mkulima mmoja mmoja kufuatana na uwezo wake.
Lakini tutakachosimamia ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anayefanya kazi, kwanza kila mmoja anatakiwa kufanya kazi, anafanya kazi na analipwa stahiki zake. Na kama wewe ni mkulima mkubwa, wewe fungua shamba kwa ekari 10,000, lakini wale utakao waajiri waendelee. Na ndio maana tunasema ujamaa wa kidemokrasia kwamba unaruhusiwa kufanya unaloweza, lakini usimnyonye mwenzako. So wewe umelipa ekari 40 alafu na ili uweze kupata faida kubwa unamlipa kibarua shilingi 10 kwa mwezi. Kwa hiyo ndio sera yetu kubwa. Asante.
Asante sana Dr. Hongo. Bwana Jacob Joel Samuel wa ADC. Je, ADC inatumia mfumo gani mbadala wa uchumi mbali na ujamaa na ubepari?
Ninakushukuru ndugu mtangazaji, na labda nikimsaidia ndugu yangu muuliza swali ni kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama cha kikomunisti. Chama cha ACT Wazalendo ni chama cha kikomunisti. Chama cha ADC ni chama ambacho tunasema ni social democracy, yani ni demokrasia ya kijamii, ambaye demokrasia ya kijamii inasimama katikati kati ya ule mfumo tunasema ni capitalist economic system na socialist economic system. Kwa hiyo social democracy na mfumo wake wa socio economic system inakuja kusimama kati. Na alitaka kujua kwamba mbadala tutafanyaje. Kwenye mwaka 1978 kupitia mtu mmoja ambao wao kule China wanamuita paramount leader, aliitwa Deng Xiaoping. Yeye akaja na kitu akasema socialism with the Chinese characteristics. Na katika hiyo political platform yake akaja na kitu kinaitwa socialist market economy, ambapo socialist market economy ilikuwa na vitu viwili ndani yake, yani ilikuwa na planned economy na market economy. Kwa hiyo sasa wenzetu wa China walifanikiwa katika hili, na sisi Tanzania chama kinachotawala hivi sasa kilijaribu kufanya tunasema ilifanya reform in socialism huo mwaka wa 90, wakatoka na azimio lao la Zanzibar. Lakini tofauti na kule walipokopi na kupesti, wao wamefanya vinginevyo. Wenzao waliingia ubia, wao wameuza. Sasa chama chetu cha ADC chenyewe kinakuja na mfumo wa kijamii ambapo wananchi watakuwa na maamuzi juu ya rasilimali zao.
Asante sana Dr. Hamisi Kigwangalla, Chama cha Mapinduzi. Swali ni je, mtatumia mfumo gani mbadala wa uchumi ili kuleta suluhisho mbali na ujamaa na ubepari?
Jambo la kwanza, mambo ya mfumo haya yanawazingua watu wengi, lakini sisi katika CCM tunajipambanua kwamba ni chama cha kijamaa, lakini kwenye miaka ya 90 tuliamua kufanya mageuzi ndani ya chama, pamoja na kwamba hatukubadilisha maandiko yetu yale ya msingi, lakini tuliruhusu kuingia kwa vionjo vya kibepari, na vionjo vyenyewe ni hivi kama kuingiza mfumo wa uchumi wa soko huria, ambapo tukaruhusu sasa watu kumiliki mali, tukaruhusu watu kushindana kwenye uchumi. Na yote hii ilikuwa ni kujaribu kujenga mfumo wa uchumi ambao utawapa watu motisha ya kushiriki kwenye shughuli za uzalishaji na hatimaye kufuel ukuaji wa uchumi kwa haraka sana. Kwa hivyo sisi katika Chama cha Mapinduzi bado tunaendelea kuamini kwamba tunahitaji kulinda misingi ya mfumo wa kijamaa ambao umeasisi chama chetu, lakini tukubali kuazima mambo mazuri yaliyopo kwenye mifumo mingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuko clear kabisa direct kwamba tunafanya ukomunisti ama ujamaa kwa 100%. Hapana, tunakubali kujifunza kutoka kwenye mifumo hiyo mingine, na ninaamini serikali ya ndugu Magufuli itaendelea kuwa na msimamo huo kwamba tutaazima mambo mazuri yaliyopo kwenye mifumo ya kibepari ili tuweze kujenga uchumi wetu. Lakini kitu cha msingi ambacho pale mwanzoni wakati tunafungua tunabadilisha mfumo wetu tulikikosea ni kuto kulinda watu masikini ambao hawakuwa tayari kuingia kwenye mfumo wa kibepari kwa wakati ule, kwenye mfumo wa soko huria kwa wakati ule. Hili ni kosa ambalo tulilifanya. Sasa hivi taratibu tunaendelea kufikia mashimo.
Asante sana Dr. Kigwangalla. Bwana Eugene Kabendera, Chama cha umma kitatumia mfumo gani mbadala kati ya ujamaa na ubepari?
Asante sana. Sisi Chama cha Ukombozi wa Umma tunaendelea kuomba wananchi watuchague Oktoba 25 ili tuweze kuwafanyia yafuatayo kuhusiana na uchumi huu wa ujamaa na tulionao sasa wa ubepari. Kwanza, Chama cha Ukombozi wa Umma hatutatofautiana sana na mazingira kwa maana ya nchi zinazotuzunguka, na sisi tupo katika umoja wa huu wa Afrika Mashariki. Hatuwezi kutofautiana sana na wenzetu kwa sababu tunajua athari ya kubadilisha mfumo ema kutoka ujamaa kuja ubepari au ubepari kwenda ujamaa, athari zake ni kubwa sana na ulingana na nchi zinazo, inategemea na mazingira ya nchi zinazokuzungukeni. Kwa hiyo Chama cha Ukombozi wa Umma tunaamini kwamba serikali ina jukumu la kuhakikisha inatengeneza mazingira sawa ya raia wake. Mazingira sawa kwa namna gani? Mazingira sawa katika uzalishaji. Mtu kama ana uwezo wa kuzalisha azalishe, lakini kwa uhalali. Serikali ina jukumu la kutoza kodi. Kwa hiyo tutaimarisha TRA iwe na uwezo mkubwa wa kukusanya kodi, kuweza kudhibiti wale wanaokwepa kodi. Wanaokwepa kodi ndio leo tunalala, mtu leo kalala ana bajaji, kesho akiamka ana Range Rover. Kwa sababu gani? Wanakwepa kodi na TRA kwa kweli hawako makini katika kukusanya kodi. Ila serikali ya Chama cha Ukombozi wa Umma tutahakikisha tunadhibiti, tunakusanya kodi kama inavyotakiwa, lakini tunatengeneza mazingira sawa, kwa maana kwamba mahakama tutaiwezesha iwe na uwezo wa kuweza kuamua kesi, sababu taifa letu linadhulumiwa, linapoteza fedha nyingi kutokana na maamuzi ya kimahakama. Mahakama maamuzi yake kwa upande mmoja au mwingine yanakuwa yananyonya maendeleo ya taifa letu, kwa sababu wanaamua ndivyo sivyo. Lakini jambo lingine tutahakikisha tunatumia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi waweze kuwakilishwa vizuri, na hivyo kuhakikisha kwamba kila...
Asante sana, asante, muda umeisha.
Asante.
Na sasa tunaingia na kupata mapumziko mafupi, na tutakaporudi tutaendelea kupokea maswali kutoka hapa ukumbini, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii, na pia tunajitayarisha kujiunga kwa njia ya Skype kutoka kwa Mtanzania ambaye anaishi nje ya nchi, ili na yeye aweze kupata nafasi ya kuuliza swali. Tukae tayari na tupate kwanza mapumziko mafupi.
Karibuni kwenye MkikiMkiki mwaka 2015. Naamini wote tungependa kusikia watakachosema wawakilishi wa vyama vya siasa kuhusu dira yao kwa nchi yetu Tanzania. Lakini si vizuri kuangalia mbele bila kutathmini umetoka wapi na uko